Tena. Jitukuze wewe mwenyewe kwetu sisi wana na binti zako, katufundishe ili tujue kile ulichokikusudia kwenye maisha yetu, na zaidi sana katuwezeshe kukiishi ili jina lako litukuzwe. Sifa pekee unayoihitaji kutoka kwetu ni kuliinua juu jina lako ili watu wakuone, wavutwe kwako. Na sisi tumekubali Kristo kutumika pamoja nawe, ukatuongoze kwa ibada hii, ikatuelekeze ile kusudi ulilolikusudia, na wana na binti zako wakikuona wewe wakainuliwe juu mahali ulipo wewe, na sifa na utukufu vikurudie wewe. Ibariki ibada ya leo, tuongoze na kutufanikisha. Ni katika jina lako Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo tumeomba, amina. Mafundi mitambo, Bwana wabariki. Ukihubiri bila monitor speaker, yani nategemea mwangu uende ukapige ukuta ule alafu nirudie. Inaleta changamoto. Wale waliokuwepo jana wakati wa kufungua Sabato, Mchungaji Mbogo alitelekeza maiki, maana aliona ni kama inamhalasi hivi. Kwa hiyo wazee wa kanisa tutawaomba jitahidi tupate monitor speaker hapa, kiwezekana kabla ya tukio letu halijakamilika, ili atakaye kuja kusimama kuhubiri hapa asije akaitupa tena maiki na wakati tunawekwa wakifu. Haleluya. Yaani ukitegemea sauti itoke huko na huko iende hivi alafu irudi, unaweza ukajikuta unatumia nguvu kali. Twende katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Tutaanza na mstari wa pili. Tutasoma kwa kurukaruka mafungu ili kupata angalau utangulizi wa maelezo kwa maandiko matakatifu yaitwayo Biblia. Halafu tuone Mungu anazungumza nasi nini. Wale wanaoandika ni Wafalme wa Kwanza sura ya 17, tunaanzia ule mstari wa pili. Ule mstari wa pili. Somo linasema sadaka ya kafara. Sadaka ya kafara. Kama unaandika unaweza ukaandika hivyo. Neno la Bwana likamjia kusema, mstari wa 3, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili nini? Yordani. Mstari wa 6, kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi, na mkate na nyama lini? Jioni. Akanywa maji ya kile kinini? Kijito. Mstari wa 8, neno la Bwana likamjia kusema. Limekuja neno mara ya ngapi tena? Ya pili. Mstari wa 9, ondoka uende SAREPTA ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Mstari wa 10, basi akaondoka akaenda SAREPTA. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwepo akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta maji, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Mstari wa 12, naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tufanye nini? Tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na nani? Na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta nini? Mvua juu ya nchi. Mstari wa 15, basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 17 tunakutana na nabii wa Mungu anayeitwa Eliya. Eliya anatajwa kwa sifa, ukianza na ule mstari wa kwanza, kwa mazingira aliyotokea Eliya. Anaitwa Eliya Mtishbi, mtu wa wageni wa wapi? Wa Gileadi. Eliya kwa asili sio Mwebrania, ila wataalamu au wanazuoni wanasema kwamba alikuwa na mchanganyiko wa makabila. Ndio maana hata sifa yake inaanza kwa kutajwa ni mgeni wa Wagileadi, lakini sio Mwebrania kwa asili kwamba 100%. Inaonekana ni kana kwamba baba yake ndo alikuwa Mwebrania, lakini mama yake hakuwa Mwebrania. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa Eliya anatokea kusikojulikana, maana hata hivyo alikuwa hakai katika nchi ya Israeli kwa wakati huo, ndio maana anaonekana ni mgeni wa kuja, na anakuja anaikuta Israeli imeacha kumwabudu Mungu anayeitwa Yahwe, Mungu wa Waebrania, na imegeukia miungu migeni. Kwa sababu gani? Kwa sababu mfalme alioa mwanamke wa kipagani kutoka nchi ya ugeni, akamleta katika taifa la Israeli, anaitwa Yezebeli, na Yezebeli akaugeuza moyo wa mfalme. Kwa hiyo Yezebeli akaitawala Israeli na akaibadilishia ibada, akaitoa katika kumwabudu Yahwe na kuanza kuabudu miungu mingine migeni. Na sasa baada ya taifa kuwa limepotea kabisa na limehama mwelekeo, limemwelekea Mungu anayeitwa Baali, ndipo huyu nabii aliyeitwa na Mungu asiyejulikana anakotoka anaingia katika taifa la Mungu, anakuta ibada ya miungu mingine na anaamua kufanya matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Na anapoanza kufanya matengenezo anafanya kwa roho, yani kwa lugha nyingine tunasema alikuwa radical, ambaye habembelezi mtu. Kuna wimbo kwenye Biblia unasema, kwenye vitabu vya nyimbo unasema, tupe moto wa nini? Wa imani uliowaka lini? Zamani. Kama upi? Kama wa Eliya na nani? Hata huo wimbo hamuujui, enyi wasabato wa nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Eliya ilikuwa haibembelezi mtu katika swala la ibada. Sasa akatamani kufanya mapinduzi makubwa sana, na Mungu alipomuona kwamba huyu jamaa alichoazimu moyoni mwake hawezi kubadilishwa na mtu yoyote, Mungu akaamua kumtumia na akaamua kufanya pamoja naye. Bahati nzuri na jina lake anaitwa Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Eliya nini maana yake? Eliya, tafsiri ya jina Eliya lina maana ya Bwana ni Mungu wangu. Haleluya. Kwa hiyo yeye mwenyewe jina linamtambulisha Mungu wa wapi? Kwamba ni Mungu wa watu wote wenye mwili. Akafanya vurugu kwanza kwenye ile taifa kwa mfalme, mpaka mfalme akaona huyu jamaa ni mtaabishaji. Lakini Eliya ukweli alikuwa na mpango wa kulirudisha taifa la Mungu katika mstari ulionyoka. Maana walipoingia katika ile eneo Walitosha kuwa wamishonari na walishaeneza habari za Mungu anayeitwa Yahwe jinsi alivyo na nguvu na uwezo. Lakini sasa anajitukuza Mungu mwingine anayeitwa Baali. Dini imeharibika, taifa limeharibika, mambo yameparanganyika, miungu inaabudiwa katika taifa la Mungu. Eliya akasema hapana, haitawezekana, lazima wamrudie Mungu. Sasa akatamka matamko mengine ni magumu. Unajua wakati mwingine hasira ikikujaa unaweza ukatamka tamko ukasahau kama na wewe unahusika, eh? Kwa hiyo Eliya akasema kwamba kama Mungu aishivyo mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. Inaonekana ni lugha ya Eliya akimwambia mfalme, lakini anaposema isipokuwa kwa neno langu, uhalisia sio Eliya mwenyewe. Uhalisia ni Mungu anayetamka kupitia nani? Eliya. Na mvua ikakata, neema ikapotea, njaa ikaanza kulila taifa, na Eliya mwenyewe ni muhusika, maana yuko kwenye hilo taifa. Baadaye Mungu akamhurumia akasema kwamba huyu jamaa alichozungumza amesahau kama na yeye anahitaji kula na kunywa. Na sasa hamna mvua, kwa hiyo hamna maji, maji yatakatika wakati wowote. Kwa hiyo akamwijia yeye Mungu mwenyewe sasa akamwambia basi ondoka, nenda Kerithi, mahali ambapo nitakutunza. Anaenda kumhifadhi ili taifa la Israeli lishughulikiwe na Mungu mwenyewe kwa njaa mpaka watakapogundua ya kwamba Mungu anaitwa Yahwe ndo analitegemeza. Kwa nini Mungu aliamua kufanya hivyo na alikubaliana na Eliya? Ni kwa sababu Mungu anaitwa Baali aliitwa Mungu anayetegemeza taifa. Kwa hiyo Israeli wakageukia mioyo yao kwa Mungu Baali wakiamini kwamba ni Mungu atakayewategemeza, na waliamini kwamba Baali ndo anayeleta mvua. Ndio maana Eliya akasema mvua haitanyesha ili tuone huyo Baali kama atawaletea mvua. Na mvua ikakata. Na Yezebeli akaamua kumtetea Mungu wake sasa. Kaanza kumtafuta Eliya. Mungu akamshusha katika mto wa Kerithi, akamwambia kaa huko. Na akaanza kunywa maji ya kijito na kunguru wanamlisha, kama ambavyo wengi wetu tunafahamu habari hii. Na muda haukwenda sana, kile kijito chemichemi zake zikaisha, maana nchi ni kavu na hakuna mvua. Kwa hiyo kikakata. Unafanya nini kijito kinapokata? Mungu akaleta taarifa tena kwa Eliya, akamwambia basi ondoka uende SAREPTA. SAREPTA ilikuwa ni nchi jirani kutoka Israeli. Ukisoma vizuri Biblia inataja sana maeneo haya, hata Yesu aliwahi kuyaendea. Tiro na Sidon na SAREPTA ni ilikuwa inazunguka taifa la Israeli, ni mipaka ya nchi jirani. Lakini Mungu hakumwelekeza kwenda Tiro, Mungu hakumwelekeza kwenda Sidoni, Mungu anamwambia aende SAREPTA. Kwa nini SAREPTA? Mungu alimwelekeza aende SAREPTA kwa sababu Eliya alikuwa anatafutwa na Yezebeli, Yezebeli ambaye aliamua kumtetea Mungu wake kwa upanga ili amuue nabii wa Mungu, na akaambiwa na Mungu, nenda SAREPTA, kuna mwanamke mjane nimemwagiza akutunze mahali hapo. Sikiliza, na utagundua Mungu alikuwa amekusudia jambo tofauti kabisa. Anamwagiza Eliya aende SAREPTA. SAREPTA ndiko alikokuwa anatoka mwanamke anaitwa Yezebeli, ni nyumbani kwao. Kwa hiyo Mungu anamficha adui nyumbani kwa adui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Eliya kaenda SAREPTA na wala hakuoji, hakusema kwamba yule mwanamke atakapoenda SAREPTA satanikamata. Mungu akamwambia kuna mwanamke mwingine anakutafuta mwanamke, ila kuna mwanamke mwingine nimemtuma atakutunza. Na anajua kabisa Yezebeli hawezi kuwa na wazo la kwamba Eliya amekimbilia wapi kwao, la kwanza hilo. Hata kama amekimbilia huko, anajua kwa wazi kwamba Eliya hawezi kutunzwa na mwanamke mjane. Hata kama anatunzwa na mwanamke mjane, lakini sio maskini kama huyu. Kwa hiyo Eliya akaenda, na Biblia inasema alipofika tu lango la mji akamkuta mwanamke anaokota kuni ili akapike chakula cha mwisho ale afe.
Ingekuwa mimi ningepata wakati mgumu sana. Mvua nimesema itanyesha nikitamka. Na sasa Mungu amenituma kwenda kwa mwanamke na anasema amemwandaa ili anitunze. Lakini nafika namkuta na yeye ni muhitaji kuliko hata mimi. Tena amekata tamaa, anasubiri kifo. Anasema ninaokota nikapike, nile na mwanangu tukafe. Afu Eliya na yeye asivyokuwa na huruma anasema haya, sinye mnataka kufa, okay, mtakufa, lakini kanipikie kwanza mimi. Mimi sifi. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kanipikie mimi. Ukiwa na tumaini na Mungu wako, hata unapopitia wakati mgumu kabisa, wakati ambapo hakuna tumaini kwa watu wengine, wakati ambapo dunia imepigwa na tukio, changamoto ni kubwa kabisa, kuna tukio la njaa, lakini wewe unamfahamu Mungu wako, huwezi ukawa na uoga, huwezi ukawa na wasiwasi. Eliya anamwambia nenda kafanye. Kwanza Eliya akuonyesha adabu. Amefika akamkuta mama watu anaokota kuni, si ndio? Alafu akamwambia, "Hey, naomba maji." Hata salamu hamna. Sijui kama alimsalimia. Nyie mliona salamu pale? Bwana Yesu asifiwe. Mpunga mkono au mmelala? Sije kama mmetwaliwa. Akamwambia, "Hey, habari yako mama?" Ila naamini alisalimia, si msabato yule. Bwana Yesu asifiwe. Ya. Hai, naomba msaada wa maji ya kunywa. Sina, anaomba au anaagiza? Maana pale ameagiza kaniletee maji. Ila sisi waungwana wa Tanzania tunasema naomba, hata kama unanunua huwa tunasema naomba, si ndio? Tulifundishwa hivyo, ndo maadili kuomba. Akaomba maji ya kunywa. Wakati mama wa watu amegeuka kufuata maji, akasema kumbe ni muungwana. Unajua huwa tunatega ili uone inawezekana. Kwa hiyo akaanza na kidogo ili aone kama huyu mama ni muungwana, maana wengine wana roho zile za nani hizo. Kwa hiyo akamwambia kaniletee maji. Anapogeuka kwenda akasema tayari huyu hata nikiomba cha pili ataleta. Sasa sio maji, uje na mkate pia, ili ujue kwamba huyu mama ni mcha Mungu na muungwana. Na sijajua aliambiwa na nani, maana ni mtu wa SAREPTA, sio Myahudi huyu. Huyu ni mpagani, anatokea SAREPTA huko, lakini ambako anatokea Yezebeli, lakini kumbe anatambua kuna Mungu wa nani? Wa Eliya. Mungu anayeitwa nani? Yahwe. Ukisoma Biblia hapo imeandika herufi kubwa maneno aliyoyatamka. Sema kama Bwana Mungu wako aishivyo. Mama anamtambua huyu Mungu anayeabudiwa na Waebrania, na imeandikwa kwa herufi kubwa ikitambulisha neno Bwana pale ina maana ya Yahwe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mama wa watu anasema kama Mungu wako aishivyo. Na Eliya ameomba mkate, na huyu mama hakumficha, akamwambia mkate sina. Alikuwa anatosha kumalizia hapo tu, akasema maji nakuletea, ila ulichoomba cha pili mkate sina. Lakini mama watu akaendelea kujieleza, akasema isipokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye isipokuwa siku zote kuna ukombozi. Haleluya. Kwa hiyo anaposema isipokuwa, Eliya akasema hapo hapo kwenye isipokuwa, endelea napo, kafanye sasa. Kwa kuwa kuna isipokuwa, kwenye isipokuwa kuna ukombozi. Kafanye mkate huo, ila ufanye mdogo kwanza kwa ajili yangu. Na Eliya hajajua huo unga uliobakia ni mwingi kiasi gani au mdogo kiasi gani. Anamwambia akafanye kwanza mkate mdogo kwenye huo unga mdogo, halafu akimaliza amletee, ndipo wao wakale. Sikiliza, alipofika kwenye lango la mji alimkuta huyu mama anaokota kuni ili akapike wale. Kwa lugha nyingine walikuwa na njaa, lakini sasa anaambiwa asile kwanza yeye, amtengenezee huyu mgeni ili ale kwanza yeye, halafu ndo wao wale. Wangapi tunaweza kufanya hiyo huruma? Uko na wanao unga robo na anasema mgeni ale kwanza yeye. Familia zilizoendelea, ukifika mgeni unapewa kwanza gazeti kama umekuta wanakula, halafu wao wanakula, halafu wewe utakula baadaye.
Ila huyu anataka ale kwanza yeye, alafu wenyeji wale baadaye. Ipi iko sahihi? Bwana Yesu asifiwe. Ya sasa au ile ya zamani ya Eliya? Si unaona hata wewe ya Eliya ni ngumu kidogo eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. A strange man. Halafu anaagiza na nashukuru Mungu, Biblia imesema huyu mwanamke alikuwa mjane. Kama asingekuwa mjane, yawezekana wakati anaokota zile kuni na ana mume wake, na mume wake ndo anayechanja zile kuni polini, na yawezekana alipomuona Eliya amekuja kuomba maji, huenda angejificha kwenye kichaka fulani ili asikilize yale mazungumzo, halafu aone huyu mgeni asiyekuwa na adabu hajamsalimia hata huyu mwanamke, halafu anamuomba maji, na anapoenda kumuomba maji anamwambia amletee mkate, halafu anapomueleza kwamba mkate hana, anampa maelekezo mengine. Huyu mwanaume kwenye kile kichaka akiwa na ile panga ya kufyekea vichaka kwa ajili ya kuni, unafikiria angetokezea akiwa na hali gani? Hebu piga picha, ungekuwa ni wewe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na una panga ya kufyekea vichaka, maana wameenda kuokota kuni wote, mtu na mume wake, na unakutana na mwanaume mwingine mgeni anatoa maelekezo kuliko hata ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Waza ungetoka namna gani kwenye kile kichaka na ile panga yako, na Eliya angekuwa na wakati gani? Mungu naye ana busara za kutosha. Haleluya. Akamwambia kuna mwanamke mjane. Na kwa nini hakuwa mwanamume mgane? Kuna wokovu kwa mwanamke. Haleluya. Huruma zenu wakina mama zinaleta baraka na wokovu kwa watu wengine. Ila siku hizi mmebadilika mioyo tu, lakini zamani Biblia yote inataja wokovu ulipatikana kupitia wanawake. Ingawaje dhambi pia ilipitia wanawake eti. Kwa vyote viwili vinajitokeza. Mama huyu akakubali kutii sharti. Anasema kwamba kwa sababu ya neno lako. Akaenda akafanya huu mkate mdogo, akamletea Eliya akala. Na Eliya alitoa ahadi akasema, pipa halitapunguka wala chupa haitaniisha nini maji. Sasa nisikilize vizuri hapa. Anapoeleza Eliya hapa, anasema hivi, mstari wa 14, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli, sio wa SAREPTA, anamzungumza Bwana Mungu wa wapi? Na ukumbuke kuna Mungu mwingine anaitwa Baali, tayari ameshaenea maeneo yote hayo na watu wameaminishwa kwamba naye ni Mungu. Ndio maana Eliya anatofautisha na huyu mwanamke anatambua kwamba huyu anaitwa Eliya, Bwana Mungu wa wapi? Wa Israeli, ni mtumishi wa Bwana Mungu wa Israeli. Naye anamwambia hivi, ninaye kuhakikishia ni mimi ninayetumika katika ofisi ya huyu Mungu, na huyo Mungu anasema hivi, lile pipa la unga halitapunguka wala ile chupa na mafuta haitaisha. Na kwa imani mwanamke huyu akaenda kufanya kwa kumwamini si Eliya ila huyo Mungu wa nani? Wa Eliya. Si Eliya ila Mungu wa Israeli, ambaye mimi na wewe ndo tunamwabudu leo. Ni mara ngapi Mungu wa Israeli, Mungu muumba mbingu na nchi, amekuhakikishia usalama wako kwamba ukinipa kipande cha mkate kwenye kile chakula chako hautapungukiwa, lakini sisi tumekuwa na mashaka naye. Huyu mama anaambiwa na mgeni aliyetoka huko alikotoka na akaja na akamkuta katika lango la mji, lakini anamhakikishia asema, katika muhula wote huu, katika msimu wote huu wa dhiki Hata itakaa miaka 10, na kuhakikishia huyo Mungu aliyenituma kuja kwako, lile pipa halitapungukiwa unga na wala ile chupa haitaishiwa mafuta. Nenda kafanye. Na mama wa watu anageuka na kusema, kwa neno lako naenda kufanya. Na alipoenda kufanya, walikaa miaka ya kutosha. Nasema hivi, mstari ule wa 17 ambako ndo fungu kuu limetoka. Sema lile pipa la unga halikupunguka wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la nani? Tuko wote kweli? Bwana Yesu asifiwe. Sawasawa na neno la Bwana alilonena nani? Alilonena kwa kinywa cha nabii Eliya. Kwa Mungu kumbe haji kuzungumza na sisi. Mungu haji kutuambia kwenye masikio yetu kwamba ninakuhakikishia. Mungu anazungumza nasi kupitia watumishi wake. Mungu anazungumza nasi kupitia manabii akituhakikishia usalama. Changamoto inayotukabili sisi ni ile hofu kwamba kile kinachozungumzwa ni kweli kinaenda kutokea. Na ukitilia mashaka, neno la Mungu linasema kwamba ukimtilia mashaka Mungu hafanyi. Na mara nyingi tumeshindwa kuiona baraka ya Mungu kwa sababu tumemtilia mashaka, na tulipotilia mashaka hakufanya chochote. Kwa hiyo imani yetu ikashuka zaidi chini. Mungu hafanyi kazi na wenye mashaka. Mungu hafanyi kazi na waoga. Mungu hafanyi kazi na wale ambao wanaihofia kesho. Mungu anafanya kazi na wale wanaomtegemea yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tulisisimka tukafanya, lakini baadaye tulipofanya tukaingiwa mashaka na Mungu hakufanya. Tukahisi Mungu ameshindwa kufanya. Kumbe sisi ndo tulishindwa kuiamini ile imani na kuiishi. Sasa imani ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kitu gani? Sema Yesu akawaambia wanafunzi wake, mkiamini mwaweza kuiamuru, mkiwa na imani ndogo hata chembe ya haradali, mwaweza kuiamuru milima ihame, nayo ikafanya nini? Ikawatii. Ni nini hasa? Nini hasa alichokuwa anazungumza Yesu? Iko namna hii. Tumeona watu wengi wakiishi imani hiyo. Zamani tulikutana na mwinjilisti mmoja anaitwa namkumbuka kwa jina mmoja anaitwa Kuhoka. Wale wanaotoka kanda ya ziwa watakuwa wanamuelewa. Ni mwinjilisti mzuri sana. Kabla hajawa Mwadventista, kilichomfanya awe Mwadventista alinisimulia. Na kisa hichi nataka nikishare kwako ili kuonyesha imani ilivyo. Asema akiwa mcha Mungu ila wa yale madhehebu ya Jumapili yenye msisimko wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema hivyo simenielewa. Yenye msisimko wa imani. Kasema alikuwa yeye na rafiki zake wawili wakaamua kulitumia hilo fungu ipasavyo. Kwa hiyo siku moja wakafunga, wakasema tukifunga tunataka tukahamishe ule mlima uhame kwa jina la nani? La Yesu. Na wakadhamiria moyoni mwao wakasema ule mlima utahama kama Yesu alivyosema. Wanaishi imani sasa. Na hivyo wakaondoka yeye na rafiki yake, wakiwa wale wa madhehebu ya Kiprotestanti ya Kipentekoste, wakaenda kwenye ule mlima. Siku ya kwanza kutwa wanaomba mlima uhame, na wamesema wanafunga mpaka mlima utakapohama ndipo watakapoondoka na kwenda kula. Na hata hivyo mlima ulikuwa haujawakosea chochote, maana uko nje ya mji, na lakini wanataka uhame tu ili wathibitishe imani yao. Na hivyo wakafunga, wakaenda siku ya kwanza kutwa nzima wanaomba mlima hama, hauhami, toka, hautoki. Wakamaliza siku ya kwanza. Siku ya pili hama, hauhami, toka, hautoki. Wanaelekea jioni kabisa, mbibi mmoja akapita, wakisukuma akawaangalia. Alafu akatikisa kichwa, akaonyesha kuwahurumia. Alafu akatamka maneno ya Kisukuma akaenda zake.
Wakamaliza siku hiyo wakalala, na usiku hapo hapo wanaomba. Siku ya pili hiyo hawajala chochote. Siku ya tatu wanaomba tena, hama hauhami, toka hutoki, mpaka jioni. Akapita tena yule mama akawaangalia, alafu akatumia yale maneno tena akasema, alafu akaenda zake. Kesho yake siku ya nne sasa wako hoi, njaa na maneno yameisha, maana kiu na mlima haujafanya nini. Baadaye yeye huyu mmoja akaona sasa hapa nafanyaje hapa? Huyo bibi tukifika jioni atapita tena, alafu atatutamkia yale maneno yake. Ni kama yalianza kuwavunja moyo. Sasa mlima haujahama. Na huyo mama anasema hao wanaoombea ule mlima kwa Kisukuma wanaitaje? Jiganga? Jigolo. Sasa hawa wanaopambana na hii mlima hata haujawakosea chochote na wanataka uhame, kwa kosa lipi? Akawaacha tena. Kwa hiyo jioni ilipokaribia jioni, anasema yule bwana mmoja sasa niliyemtaja akatoroka ule ile ibada ya maombi, akaondoka kama anaenda kujisaidia, akaamua kunyosha, akaenda na pepesuka huko, yuko amechoka na ana njaa na mlima haujafanya nini. Naye alipogeuka nyuma akasema, lakini kweli hivi nani alitutuma kuondoa huu mlima? Haonyeshi dalili yoyote ya kuhama. Akapepesuka, mwisho akaona kajumba fulani hapo mbele, akaamua kwenda hapo. Alipofika akaenda kuomba maji ya kunywa. Kumbe ndo kwa yule bibi aliyekuwa anapita na anawakejeli, anarudi akasema, alipomuona akasema, vipi kijana wangu, mlima umehama? Akasema hamna mama yangu, huko vile vile hapa njaa imenipiga na akasema mtakufa bure, kwani mlima umewakosea nini? Cha, tulikuwa tunataka kupima imani yenu. Ehe, imethibitishwaje? Wanaongea Kiruga. Sasa ingia mwanangu humu ule usije ukafa bure. Kwa akala alipotoka akasema hata hiyo dini yenyewe siitaki. Ndo akaenda kukutana na hii dini sasa, akasema ala, kumbe nilikuwa nimechelewa. Hii ndio inaweza kuhamisha milima. Bwana Yesu asifiwe. Akaelezwa maana ya kuhamisha milima na maana ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo imani anayoizungumza Yesu kwamba mkiwa nayo hata kama ni kidogo mnaweza kuhamisha milima, haimaanishi wewe ufokee mlima uhame. Ni kumwambia Yesu mwenyewe auhamishe mlima ulioko mbele yako. Kwa lugha nyingine kwamba ile imani unayotakiwa kuwa nayo sio ya kwako ya kujivunia dhidi ya mlima. Ni imani ya kumwamini Yesu kwamba ana uwezo kuondoa mlima ulioko mbele yako. Mara nyingi tumekosea, hata tunapoombea watu tunakemea mapepo, tunaamini ile imani tulionayo ni kuyatisha mapepo yaondoke, badala yake hayatoki. Na ndio maana wengi tukiitwa kuombea mapepo tunakimbia. Imani inayotakiwa hapo ya kuyakemea mapepo yatoke sio ya sisi kujivuna mbele ya mapepo, ni ya sisi kumwamini Yesu kwamba tukiambia yatoke kwa jina lake Yesu anayafukuza. Maana hata wanafunzi wake walikumbana na hiyo dhahama. Wameenda sehemu wakakutana na pepo libishi, kila wakipambana hamna, kwa sababu walikuwa wamejivuna wao kwamba wana uwezo wa kuyaondoa. Yesu alipokuja, yule mwenye mtoto akashtaki akasema, hawa wamepambana nayo imeshindikana, fanya jambo. Yesu alimwangalia tule mtoto, mapepo yakafanya nini? Nini alikuwa anawafundisha Yesu? Alisema mlijitegemea nyinyi, ila shetani hayuko hivyo. Shetani ananiogopa mimi peke yake. Kwa hiyo wewe imani yako ielekeze kwa Yesu, halafu ukimwomba Yesu afanye, anafanya, sio wewe ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mwanamke alipomwangalia Eliya aliamini kwamba atakayefanya sio Eliya ila ni Mungu wa Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi wengine tunaingiwa na mashaka kwa sababu tunamwangalia anayetuambia, tunahisi kwamba yeye ndo anao uwezo wa kufanya. Hapana, Hata mimi sina uwezo wote wa kufanya, ila ni Mungu tunayemwabudu ndo ana uwezo wa kufanya. Kwa jambo lolote mtu wa Mungu akikwambia Bwana atatenda, liamini kwa kuona muamini Mungu kwamba ana uwezo wa kutenda. Haleluya. Ndio maana wengine hata wazee wa kanisa mkiwaita, bwana, kuna mtu ana mapepo. Sasa hata mashemasi wanaweza. After all kuna kamati ya maombi. Kamati nendeni. Watu wanaogopa kwenda kupimwa imani, eh? Unaweza ukaomba siku mbili pepo halitoki. Tuliendesha mahubiri pale Nyahanga. Tulikuwa na mchungaji anaitwa Mesha Kimahende. Alikuja kutoka New Bold College na timu yake. Walikuwepo Wafaransa wawili na mchungaji mmoja anaitwa Namushi na Mchana. Nampenda sana ule mchungaji. Ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato kule Zambia, ila wakati huo alikuwa anasoma. Tukapata kabinti kamoja kasanii. Hii dunia ngumu sana. Kakuja mkutanoni, kanaanguka mapepo, wanabeba, wanaombea, wakaombea. Kaombea tangu saa 12 usiku mapepo hayatoki. Wakakaa. Na kesho yake kakaanguka. Siku ya tatu kakaanguka. Hapo hapo mkutano kama kana kejeli. Mapepo anachechema. Wakakatoa kutoka huko kanisani, wakakaleta pale wahudumu wanapolala, ili sasa mapepo yashughulikiwe hapo. Waliomba siku moja kuanzia saa 2, ameletwa saa 2 usiku mpaka saa 8 usiku. Mapepo hayafanyi nini? Hayatoki. Na mimi nilikuwepo hapo ninawahudumia na tulikuwa tunakaa nao ile nyumba ya wageni. Actually ilichaguliwa nyumba fulani tuliikodisha yote. Ilikuwa karibu na kanisa, ndo wanalala wahudumu wote. Na mimi nikachaguliwa kati ya timu watakaosaidiana na wageni. Tukaomba mpaka saa 8. Wakachoka. Na mchungaji mmoja anaitwa Mashishanga kama sikosei, tulikuwa naye. Yeye alikuwa mtafsiri. Kesho akaamka wamechoka sana. Na wanaamka asubuhi, tunaingia kwenye kutembelea nyumba kwa nyumba. Tukitoka kutembelea ni mchana tu ndo wanakaa dakika chache, wanapumzika, wanakula, wanaingia kwenye effort. Wanafanya effort mpaka saa 1 jioni, wanarudi nyumbani wanakula. Wanaingia kwenye kazi ya kuombea mapepo yaliyoko hapo nyumbani. Sasa shetani ametufumba macho wote. Baadaye nikastuka. Pastor Mashishanga kama ananisikia atakumbuka. Nikawaita pembeni. Nikamwambia hapa hamna pepo. Ila shetani anamtumia huyu binti kutufanyia usanii, na shida yake ni nini? Mkose muda wa kupumzika, muishiwe nguvu, mwisho effort ishindikane. Wale ambao Mungu amekusudia kuwaokoa kule wasiokolewe, mnahangaika na huyu. Huyu hana pepo, mwacheni tu hapa ale ugali asubuhi na jioni, wala msishughulike naye, nendeni mkalale. Baadaye mchungaji Mahende akasema hilo nalo neno, wakaitana pembeni wachungaji sasa wao wakazungumza. Baadaye wakasema, akatafutiwa chumba, ile nyumba ilikuwa kwa, akasema utakaa humu, wakamwacha. Wakaendelea na maisha yao, wakalala, asubuhi wakaenda kazini, wakarudi. Kakienda mkutano kanaanguka, ana mapepo. Alipoanguka akasema mwacheni, msimbebe. Wakashughulika na wale wengine, wakamwacha, akaamka akajikunguta mavumbi akaenda. Ila sasa amehama kwao, amehamia wapi? Hapo. Na mama yake amekasirika sana, Wasabato amemteka mtoto wangu. Kumbe huku na kwenyewe anatutaabisha. Aliponyanyuka tu akajikunguta mavumbi, wakaja wakaniambia, unaona ulichosema ni kweli, hamna mwenye mapepo, ni msanii tu. Alikuwa ametumika na shetani kutaka kutuhangaisha akili, tuelekeze nguvu zaidi kwake, na mapepo yenyewe hayatoki, kumbe hayapo. Si umepimwa imani hapo sasa? Unaomba usiku kucha alafu mapepo hayatoki, kumbe ni mtu anakukejeli, anasema yangejua huyu. Kwa akaacha. Lakini ilichoshangaza nini? Wale wanaokuja wenye mapepo ni dakika sifuri, mapepo yamefanya nini?
Yamekimbia. Maana hata wao ikaanza kuwatilia mashaka, ni nini hichi? Mbona sasa pepo gani halitoki? Kwenye mkutano wote ambao tulibatiza watu 400, lakini eti huyu mwenye mapepo mmoja tu ndio imeshindikana. Kumbe ni msanii. Sasa kama wasingegundua baadaye, si imani ingeshuka, eh? Wakaona kwamba Mungu hajatujibu, huyu ndo ametushinda. Lakini kumbe shetani amekuja kivingine, anataka kuwachosha tu watu wa Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine tusifanye kwa kuamini ni sisi tunaofanya, tufanye kwa kuamini Yesu tunayemwamini ndiye anayefanya nini? Anayefanya. Sikiliza ili unielewe. Ukienda kuombea hata mgonjwa, wewe usiwaaminishe watu unaponya mgonjwa. Acheni usanii unaoendeshwa na wale watu, waambie Mungu ni naye mwabudu ndio ana uwezo wa kumponya nani? Mgonjwa. Ombea mgonjwa, nyuma geuka, ondoka, alafu mwambie Mungu pambana huko, mimi nimesha kukabidhi, nimesema una uwezo wa kuponya, kama utaponya ponya, huponyi mimi sihusiki. Bwana Yesu asifiwe. Alafu muone Mungu wa Israeli kama atashindwa. Haleluya. Usijivune mbele ya watu kwa kuwa una karama ya uponyaji ukawaambia watu ni wewe unayeponyesha. Hapana, ni Mungu aliyekupa kibali cha kuponyesha. Sikiliza, Eliya akajaribiwa mtihani wa pili tena, mvua haijanyesha miaka yote, na jamaa akanogewa kula mikate pale kwa yule mwanamke. Maana sasa wakimimina, wakirudisha unga uko pale pale, wanamimina mpaka unawatosha, wanatengeneza mikate. Na inaonekana huyu mama alikuwa mtaalamu wa kutengeneza mikate. Ukikuta mtaalamu wa kutengeneza mikate unahamia hapo, na kahamia jamaa. Na huyu mama alikuwa na yeye na kijana wake, na akanogewa mikate. Sasa akasahau kama kuna Israeli inataabika, yuko SAREPTA amekaa na amejisahau kabisa, mpaka anakuja kustuliwa na Mungu, wewe watu wangu wanakufa huko, nenda. Mwaka wangapi? Watatu umekata. Kwa kuwa yeye alikuwa anakula na kushiba, akahisi watu wote wanakula na kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Anaondoka, tukio lingine linatokea kwa huyu mama. Huyu mama anafiwa na yule mtoto, ila dunia na yenyewe ngumu. Mama alipofiwa na mtoto akasema, ulikuja kwenye nyumba yangu ili mwanangu afanye nini? Afe. Wewe mama, pale getini tulipokutana ulisemaje? Bwana Yesu asifiwe. Si tulikutana getini unaokota kuni mbili na ukasema unaenda kula ili ufanye nini? Mbona saa ya kufa sasa imefika alafu unanilaumu mimi? Ila namtukuza Mungu kwa Eliya, maana Eliya hakulaumu hivyo. Ingekuwa mimi ningemuuliza hilo swali. Eliya akamwambia Mungu, sikuja hapa ili mtoto afanye nini? Jitukuze mwenyewe ili akujue kwamba wewe ni Yahwe, mrudishe huyu mtoto. Na Mungu akarudisha uhai wa yule nani? Mtoto, ili huyu mama amwamini Mungu wa wapi? Wa Israeli, Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sio amwamini Eliya. Na kisha Eliya akaenda Israeli. Sasa tunataka kujifunza ni nini mahali hapa tunapoelekea mwisho kabisa? Imani ni kuwa na uhakika, sio uhakika mwingine, uhakika wa kwamba unayemwamini, yani Mungu mwenyewe, haleluya, anayetajwa na watumishi wake kwamba ana uwezo wa kufanya chochote kilichoshindikana kwenye maisha yako. Ana uwezo wa kupindua ile hasara ikawa faida. Ana uwezo wa kupindua kila jambo lililoshindikana likaonekana gumu likawa lenye manufaa kwako, ili mradi umwamini yeye na sio mwanadamu. Wakati mama huyu anategemea kufa, alipokubali kutoa kipande cha mkate kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, naye alipokula, maombi yake kwa huyo Mungu anayejua mwenyewe, kapu halikupunguka na wala chupa haikuishiwa. Lakini lugha nyingine inayotumika hivi, si kwamba lile kapu liliongezeka, hapana, lilibaki vile lilivyokuwa tangu mwanzo, isipokuwa walipomimina ulirudi unga ule ule, walipomimina ukarudi tena ule ule. Haukujaa, lakini pia haukupunguka. Kuna wakati Mungu anaweza akakushikilia hapo hapo ulipo, Umeomba maombi mengi upandishwe cheo, hupandi, ila pia hushushwi. Bwana Yesu asifiwe. Ukaomba ufanikiwe sana, hufanikiwi, ila pia hufilisiki. Hukosi chakula nyumbani, unakula kwa level ile ile, na hata ukirudia ukawa unakula mara 4 kwa siku, hakiishi, ila pia hakiongezeki. Ili ubaki na udumu katika kumtegemea yeye na yeye peke yake. Haleluya. Yaani kuna wakati mwingine ulishaomba maombi sana yenye nguvu na ukafunga mpaka umefika sehemu ukahisi Mungu hataki kukusikia au hataki kukufanikisha. Hapana, katika level uliyopo amekwisha kukufanikisha, maana hujawahi kuwa mhitaji, hujawahi kulala njaa, lakini pia hujawahi kuwa na kingi kupita kiasi. Na ni kusudi la Mungu ili uwe na adabu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu wengine tukizidishiwa kidogo tu tunahisi sisi ndo tumekuwa masekretari wa Mungu. Tunaweza kuwasahau hata wengine, lakini wakati mwingine Mungu anatuacha kwenye mazingira yale, lakini hatupungukiwi wala hakiongezeki, ili tuwe na adabu na heshima mbele zake, tubaki kumtegemea yeye. Kama umepambana kwa kiwango unachofikiri cha mwisho kabisa, lakini umeona kapu haliongezeki ila pia halipungui, tambua Mungu amekuweka mahali hapo mpaka utakapokuwa na adabu mbele zake, mpaka utakapotambua ya kwamba yeye ndo mtegemezi, utakapoondoa maombi ya kumlaumu Mungu na ukawekeza maombi ya kumshukuru Mungu, ndipo atakapokupandisha daraja. Lakini ukimhakikishia kwamba hautajivuna. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekusudia kukutendea makuu, lakini mpaka unyenyekezwe, unyenyekevu wa kimo cha huyu mwanamke, unyenyekevu ambao haujibu jeuri hata mbele ya mtu anapokuambia jambo la kijeuri, unyenyekevu wenye matumaini kwa Mungu, hata kama huyo Mungu ulikuwa umwamini mwanzo, maadamu aliyekuwa mbele yako amekuhakikishia ni Mungu wa mbinguni, Mungu anaitwa Yahwe, Mungu anaitwa Bwana, amekuhakikishia ndiye. Unyenyekevu unaosikiliza sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu huo anautafuta Mungu leo kati yetu, akitambua ya wazi kwamba juma hili tutakuwa na juma la maombi la kuzungumza naye. Anataka kuwaona wanyenyekevu wanaokuja kutafuta uso wa Mungu katika hekalu hili. Ni juma la mwisho kabisa la kusali nyumba hii ikiwa hivi, lakini tunapoenda kuanza juma lingine la kuja kusali katika hii nyumba ikiwa imewekwa wakfu mikononi mwa Bwana. Sikiliza, ni juma lingine tunaloenda kutafuta uso wa Bwana, kukamilisha kabisa kumtangazia Mungu kwamba hili jengo si letu tena, ila ni la kwako. Sikiliza, hujanielewa. Tunaenda kufanya juma la mwisho lenye kutangaza fadhili za Mungu katika eneo hili la NTYUKA, kwamba hakuna kanisa lingine lililowekwa wakfu isipokuwa hili la Mungu wa Israeli, ili watu watakaposikia hivyo, wakija kuomba, wana uhakika kwamba Mungu aliye hapa ndiye Mungu aliyemtendea yule mwanamke wa SAREPTA, ndiye Mungu atakayewajazi watu, na wakiomba Mungu atasikia na kujibu. Haleluya! Na kwa sababu hiyo basi Mungu ametuita hivi leo kuhakikisha hii wiki tunakamilisha kila kitu kilichosalia, na hakiwezi kukamilika isipokuwa kwanza utoe mkate mdogo kwa ajili yake, na kisha unaobaki kapike ule ufe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ya hakika Mungu aliyenituma kukuambia ameniambia hautakufa, isipokuwa kapu halitapungukiwa na ile chupa haitaishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikusihi sasa, angalia bahasha yako ulionayo ambayo umekusudia Mungu kumtolea kwa ajili ya kukamilisha wakfu jengo hili. Kama hauna bahasha, nyosha mkono. Nisikilize vizuri. Utanyosha mkono, utapewa bahasha. Hata kama hauna hela, Hata kama huna chochote cha kutoa saa hii, ila mwambie Mungu, nina konzi nyumbani ambayo imesalia, nile mimi na mwanangu tukafe. Na sasa kwa kuwa umesema nikaitengeneze mkate mdogo kwanza kwa ajili yako, naandika hapa huo mkate, andika kwenye ile bahasha, kisha ikunje, weka namba ya simu, weka jina lako, halafu ilete kwa Bwana. Narudia tena kukuthibitishia, lile kapu halitapungua. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ile chupa haitaishiwa mafuta. Yawezekana isiongezeke, lakini narudia tena kukwambia haitapungua, na ile chupa haitaishiwa mafuta, ili mradi tu umetoa mkate mdogo kwenye konzi yako ukampa Bwana kwanza kwa ajili ya kukamilisha jengo juma hili. Hatuna juma lingine wala hatuna sabato nyingine ya kuitana kuchangishana, haipo. Ni leo tu, ni leo tu, ni leo peke yake. Mungu yuko mbele yako, anasema fanya kwanza kwangu na kisha utafanya kwa ajili yako na wanao. Ni kweli anajua una ada ya watoto, anasema fanya kwanza kwangu, kisha utafanya wewe na wanao. Na nakuhakikishia, sio mimi, narudia tena, kwa ile imani unayomwamini huyo Mungu muumba mbingu na nchi, anakuhakikishia kapu lako halitapungua na wala hutaishiwa. Wanaohitaji bahasha wanyoshe mikono. Wito wangu wa kwanza. Mashemasi, bahasha ziko wapi? Mnaona hiyo mikono? Gaweni haraka iwezekanavyo bahasha kwa watu wote walionyosha mikono. Nyosha mkono sana, nyosha, usichoke kunyosha mkono. Mwambie Mungu, niko hapa, japokuwa nina konzi nyumbani, lakini natamani kukupa wewe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nyosheni tena mikono jamani, wale wanaotaka kumpa Mungu kwenye konzi yao mkate mdogo. Kuna mikono huku mbele, kuna mikono huku mbele. Na mkichukua hizo bahasha andikeni, alafu kabla mjatoa nitapowapa maelekezo kwanza, na tutaomba ombi la baraka kwa Mungu ili ailinde hiyo konzi isipungue na wala lile kapu lisiishiwe. Ila yote mawili kwa Mungu yanawezekana. Anaweza akalifanya lisipungue na lisiishiwe na chupa ya mafuta isiishiwe, ila ana uwezo wa kujaza pia. Ana uwezo wa kujaza. Kesho asubuhi tutaangalia uwezo wake wa kujaza kile kidogo tulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Ila leo anatuhakikishia hata ufanyeje, ukishatoa mkate wake, kapu lako halitapungukiwa. Halitapungukiwa, wala ile chupa ya mafuta hayataisha. Chukua bahasha yako, andika jina, andika simu, andika mkate unaompa Bwana. Andika mkate unaompa Bwana. Kuna mkono huku, shemasi mwenye bahasha. Andika jina lako, andika namba ya simu, andika mkate unaompa Bwana. Kama unao uweke sasa hivi. Kama kap liko nyumbani, ile konzi iko nyumbani, andika ahadi kwamba